Leo tarehe 19 mwezi Aprili 2017, siku ya historia sana kwenye mziki ama industry ya Bongo Flava kwa ujumla, kutokea hapa Tanzania 255 kama kawa. Kila mmoja anafahamu kwamba Alikiba amefunga ndoa, yani pingu za maisha na mwenza wake ajulikanaye kwa jina la Amina huko Mombasa, Kenya, na live pia inapita, inaonekana kupitia Azam TV, yani harusi imenunuliwa na inarushwa live. Ametengeneza mkwanja, lakini pia amefunga pingu za maisha na mtu ambaye anampenda. Alikiba kwa maneno yake mwenyewe amesema kwamba
Wanasemaga macho hayana pazia, lakini mimi nadhani moyo pia hauna macho. Moyo unanusa tu. Mimi nimenusa mpaka huko.
pointi ya msingi ni kwamba jamaa amefunga ndoa na maisha ameanza upya kabisa, ameuacha ubachela. Mbali na kuona kwamba wadau wengi wamemsakama Jokate kwa kile ambacho kinaonekana kwamba walikuwa wapenzi na hajaolewa, na imekuwa kama msemo sasa, kaka zetu wote wanaoa nje ya Tanzania, yani watu ambao si wa Tanzania, wadada wa Bongo wana tatizo gani? Hiyo ni story ambayo ipo na tunaachana nayo. Kubwa zaidi leo ambayo imetikisa story zote ama imefunika story zote ambazo zimesemwa Instagram ni hii ya Diamond kuposti kumpongeza Alikiba kwenye Instagram page yake. Umeona bwana eh? Kama unavyofahamu kwamba Diamond leo alikuwa TCRA kuomba radhi wa Tanzania na wadau wa muziki kwa ujumla kutokana na zile video ambazo aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anafanya vitu vyake vya faragha hadharani. Ye pamoja na Nandy walifika TCRA na kuomba radhi, na hiyo tumeiacha kama ilivyo. So kubwa zaidi ni kwamba Diamond ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameposti picha akiwa na Harmonize, wote wametupia suti. Diamond amekula suti ya blue blue fulani hivi kama mpauko, na Harmonize amepiga suti nyeusi. So chini yake kuna maandishi ambayo yamesomeka kama ifuatavyo. Diamond ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika, ni mwendo wa picha za suti tu sasa hivi, maana nisije nikafungua hata kashati nikajikuta Central. Pole yenu wazee wa gym kama maskat round hii. Wadau nimeambiwa King Kiba kaoa leo. Na nukuu tena, wadau nimeambiwa King Kiba kaoa leo. Mfikishieni salamu zangu za ndoa njema na maisha yenye furaha, amani na baraka tele kwake. Hashtag sanaa imezaliwa upya, hashtag Kwangwaru. So hiyo ndio post ya Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram kumpongeza Alikiba the King Kiba kwenye Instagram kwa kufunga ndoa. Wadau, mmeionaje hii taarifa ya Diamond kuhusiana na hiyo posti? Unaweza kuweka comment yako hapo chini kwenye Makangale TV. Ni follow Instagram, natumia Makangale moja kwa update kali kama hizi za kijanja unazipata hapa hapa Makangale TV. Lakini kama uko Dodoma unahitaji nyumba, kiwanja, shamba, vyovyote kwa biashara zote, basi ni cheki kama Makadalali kwa namba yangu ya simu ambayo ni 0652 52 14 92. Leo tarehe 10.